Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi bi ni'matihi tatimmu salihat, wassalatu wassalam ala sayyidi sadat wa ala alihi wa ashabihi alhudati thiqati wa ba'd. Tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambaye ametujalia kukutana tena leo katika hii siku ya saba ya mwezi wa Ramadhani. Na pia tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutujalia miongoni mwa wale ambao wameupata mwezi wa Ramadhani na mpaka sasa tuko ndani ya ibada yake ya saumu. Kubwa zaidi ni kumwomba Mwenyezi Mungu azitakabalie saumu zetu, azitakabalie ibada ambazo tunazifanya inshallah, kwa sababu huu ni mwezi wa kupatiliza, mwezi wa kupatiliza yale mazuri ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyaahidi, na ni mwezi wa kuzidi kuwa karibu zaidi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, laalla kule kuwa karibu na yeye ikawa ndio sababu ya kubakia hivyo mpaka siku ile ambayo tutakuwa sisi ni wenye kuondoka duniani. Siku moja Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alizungumza maneno ambayo ni makubwa, maneno ambayo yaliwashangaza maswahaba. Na wakati alipozungumza kwa riwaya hii ambayo Mama Aisha alikuwa ndiye mwenye kupokea, Mtume sallallahu alaihi wasallam alizungumza, man ahabba Allahi ahabba Allahu liqa'ah, yeyote ambaye man ahabba liqa'a Allahi ahabba Allahu liqa'ahu, wa man kariha liqa'a Allahi kariha Allahu liqa'ahu. Maana yake ni kuwa yeyote ambaye amependa kukutana na Mwenyezi Mungu, basi bila shaka naye Mungu atapenda kukutana na yeye, na yule ambaye atachukia kukutana na Mungu, basi Mungu naye atachukia kukutana na yeye. Maneno kama haya yamekuja kwa mfumo ya kutoeleweka. Sasa kabla ya kwenda kukutana na Mwenyezi Mungu kuna kitu lazima kifanyike ambacho sote twakijua ni mauti. Sasa Mama Aisha akaangalia uslubu ya maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeyote anayependa kukutana na Mungu basi Mungu atapenda kukutana na yeye, na anayechukia kukutana na Mungu basi bila shaka Mungu pia naye huchukia kukutana na yeye. Kwa fikra za haraka haraka, Mama Aisha akamuuliza Mtume, akarahiyatal mauti ya Rasulallah, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, kuchukia kukutana na Mungu ni kuchukia kifo? Kulluna nakrahu almaut, sote twachukia kufa. Mauti hayapendezi, mauti ni kitu ambacho chatisha, na ushahidi ni kuwa wakati ule kunapotokea kizaazaa cha ajali ya ghafla, kila mtu hujiokoa kuokoa nafsi yake, kila mtu hukimbilia kuokoa nafsi yake. Kwa nini? Hakuna mwanadamu ambaye yuko tayari kufa kirahisi rahisi, ijapokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameandika ajali zake. Tunapokuwa tumefungikiwa mahali ikatokea lile la kutokea, hakuna budi, kwa sababu sote tumefungiwa mahali. Kwa mfano kwenye gari imetokea collision ya gari hiyo na gari nyingine. Sasa pale mko pale ndani, au kama gari imepata pancha, angalia vile watu wanavyomlilia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kila mtu atakumbuka Mungu, Na wakati ule wa karibuni kabla ajali ile pengine haijaanza kudhihiri, utakuta watu wako kwenye mitandao, yule yuko kwenye Facebook, yule yuko kwenye WhatsApp, yule ameweka earphones wasikiliza nyimbo, yule amesinzia amelala, watu wote wameghafilika. Lakini wasikie mlio wa pancha, alafu gari ndio sasa imeanza kuyumba, kila mtu atamtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Haya ni maana gani? Ndio yale yale Mama Aisha aliyosema, akarahia talmauti ya Rasulullah, je, ni kuchukia mauti? Kulluna nakrahu almaut, sote twachukia mauti. Mtume akamwambia sio namna hiyo. Mtume akasema hakika mu'min anapobashiriwa kheri iliyoko kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na pepo yake, hupenda kukutana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Mungu naye akapenda kukutana na yeye. Angalia maswahaba walipokuwa wamebashiriwa pepo, wakati wao watakapokuwa wanakufa shahidi, walikuwa hawaogopi kuingia sehemu za hatari. Si kwamba wao hawahisi uchungu, si kwamba wao hawana hali ya kuogopa au uchungu kama vile tunavyohisi sisi, lakini kitu ambacho wanakiona mbele yao ni ile imani yao waliomweka mbele Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Angalia swahaba Jaafar bin Abi Talib, wakati yeye yuko katika uwanja wa mauti, uwanja wa vita vya Mu'tata, wakati yeye ametajwa katika wale viongozi watatu waliotajwa na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam aliyosema awe kiongozi wa hili jeshi ni Zaid bin Haritha. Zaid bin Haritha akifa, kiongozi mwingine awe Jaafar bin Abi Talib. Jaafar bin Abi Talib akifa, kiongozi mwingine awe Abdullah bin Rawaha. Hawa ni viongozi watatu Mtume amesema ikiwa atakufa fulani, fulani awe kiongozi, fulani akifa. Maana ya Bwana Mtume sasa kusema maneno haya, wale watu watatu wote hawatabaki hai. Wewe waenda kwenye vita ukijua mimi naenda asirudi tena, kulingamana na maneno ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Lakini kwa sababu walibashiriwa pepo na wanajua daraja za ushahidi, ilibidi waende hivyo hivyo. Kiongozi wa kwanza akafa, na kabla ya kufa, walipoenda kwenye vita hivyo vya Mu'tata, waliona wingi wa jeshi la makafiri ni wengi sana, na wao Mtume sallallahu alaihi wasallam alituma watu ma baina 2000 wa 3, watu karibu tu 3000, baina 2000 na 3000. Na wale ambao wanaenda kupambana nao ni watu zaidi ya 200,000, baina ya 200,000 na 300,000. Hebu fikiria watu 300,000 au 200,000 wapigane na watu 2,000. Piga hesabu ya haraka, kila mmoja anapambana na watu wangapi? Tutoe zile ziada, 200,000 kwa 2,000. Kila mmoja ana wangapi atakokabiliana nao? Walipouna uweusi wa jeshi la makafiri, ilibidi watu wakasema kwanza, hebu tutafute ushauri kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Rai ikaja hiyo. Wakati rai hiyo yajadiliwa, huyu katika wale viongozi watatu ambaye atatajwa kuwa atakufa akasema, jamaa, mimi nina rai, sisi hatuendi kwenye vita vyovyote ambavyo tuenda kupigana kwa ajili ya Mwenyezi Mungu na Mtume na Uislamu. Hatuendi kwa sababu kwa kutegemea idadi, wala kwa kutegemea silaha, wala kwa kutegemea nguvu tulizonazo. Imani yetu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imani yetu ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo mimi nasema tutawakal kwa Mwenyezi Mungu, wala hakuna kutuma salamu kumwambia mtume atuongeze watu, sisi twatosha. Abdullahi ibn Rawaha Akazungumza maneno haya, na maneno alivyozungumza ameyazungumza maneno kwa yakini yaliyotoka moyoni mwake, na maswahaba wote wakaelekea katika maneno yale, wakasema tutapambana. Wakaingia kwenye vita. Kiongozi wa kwanza akenda kama alivyobashiri Mtume sallallahu alaihi wasallam, akashika bendera. Kiongozi wa pili ambaye ni Abdullahi ni Jaafar bin Abi Talib, alipoingia kwenye vita akawa yapambana, akakatwa mkono ule ambao umebeba ile bendera ya Waislamu. Bendera ikawa kabla haijaanguka akainyaka kwa mkono wake wa kushoto, akakatwa pia ule mkono, akaushika kwa visukusuku vyake viwili na kuambata kwenye ukuta na kuambata kwenye kifua. Ujue wakati huo hana tena silaha, lakini bendera ya la ilaha illallah lazima iwe juu. Jamaa wakamvamia, ikawa yapigwa mapanga, huku yeye wasema wama Muhammadun illa rasulun kad khalat min qablihi rusul. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam hayuko kwenye hivyo vita, ni jeshi amelituma, lakini maneno yale anazungumza kama kuwashajiisha maswahaba. Na maneno haya haya pia aliyasema nani? Mus'ab ibn Umair wakati walipokuwa kwenye vita vya Uhud. Abdullah bin Rawaha alifariki ikiwa yeye yuko katika hali kama hiyo. Nini kilichomfanya afanye mambo hayo? Ni kwa sababu ya ile quwwatul imani aliyokuwa nayo. Naamu, viongozi wote watatu wakafariki. Akawa sasa Mtume akasema akifa kiongozi watatu, Waislamu waangalie ni nani watampa majukumu. Akapewa majukumu Khalid bin al-Walid wakati wa Muslimu, ikawa nusra ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikapatikana. Mwingine alishikwa wakati wa vita fulani baada ya ghazwatu Badri, Makuresho walivyofanywa yale aliyofanywa, wakawa wana kisa kikubwa sana na maswahaba pamoja na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ikawa vita vya Uhud walishika baadhi ya mateka, na katika mateka walioshikwa ni sahaba mwingine ambaye anaitwa Adi. Sahaba huyu alifungwa kwenye gogo, yani apewe mateso mpaka akufuru, aondoke, atoke kwenye Uislamu. Watu wakaanza kabla hawajampandisha kwenye lile gogo, wakaanza kumtesa kama torturing ile ambayo leo wale mahabusu wa kisiasa wanavyofanyiwa wakati wanapokwenda kinyume na misimamo ya serikali. Wanapokuwa na msimamo mkali kuikosoa serikali, kuna sehemu za siri hupelekwa huko, mtu akaenda akafinywa kweli kweli, lao akitoka pale anakuwa bubu, hasemi tena. Si kwamba anakuwa bubu wa kutosema, lakini hazungumzi tena kibaya juu ya serikali. Sasa aliteswa, ikawa akatwa masikio, uhisi uchungu wa kukatwa sikio, huku waulizwa, je, utabakia kwenye dini yako au utakuja kwetu sisi? Mtu akatwe kidole kimoja kimoja, mambo kama haya. Saa nyingine unasikia watu wamepelekwa ndani kule, unatiwa sindano kwenye sehemu yako ya siri. Shekhe, utazungumza yote kama ambayo kama kuna mambo wayajua. Wamtumikia nani? Nani amekutuma? Wewe kwa sindano mahali ambapo hujawahi kufikiria wewe. Sasa mambo kama hayo watu hufanyiwa. Yeye akafanyiwa mengi na akawekwa kwenye gogo, warushwa mishale yadungwa kando kando yake, huko anaulizwa, waonaje lau angekuwa Muhammad hapo mahali ulipo, alafu wewe ukawa uko nyumbani kwako salama salmin? Akasema kwamba mimi hapa nilipo siko tayari kusikia pale Muhammad yuko amedungwa na mwiba. Si masala yeye kwa hapa hapa nilipo mimi na mateso haya, siko tayari kuona na kusikia kuwa Mtume Muhammad amedungwa na mwiba.
Hao ndio watu walikuwa wakimpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sasa leo wakati tunapokusanyika kumzungumza Mtume na kumsifu Mtume na kuelezea akhlaki za Mtume na uzito wa Mtume na kumswalia na kumwomba Mwenyezi Mungu atupe zile imani, angalau tupate ule uchungu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sio kuambia watu wasimswalie Mtume, sio kuambia watu wasimsifu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Yule bwana alivyokuwa sasa yuauawa, akasema walastu ubali hina uktalu musliman ala ayi jambin kana lillahi masrahi, sitojali mimi wakati mimi ninauawa hali ya kuwa ni Muislamu, juu ya hali yoyote ile ambayo nitakuwa naondoka duniani, mimi niko tayari, lakini siko tayari mimi kuivujisha imani yangu kwa sababu ya kuogopa hizi adhabu. Ndugu zangu Waislamu, iman ndio iliyowafanya wale watu kuwa karibu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na imani hiyo hiyo ndio ile ambayo tumeamrishwa mimi na wewe tuingie kwenye Uislamu, tuitafute hiyo imani ya kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sawa sawa. Miongoni mwa mambo ya imani ni hizi ibadat ambazo tumekabidhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio jana tukasema kwamba hizi ibadat zika na roho yake kama vile sisi tulivyo na roho zetu. Hizi ibadat ziko na roho yake. Mtu kabla hajaingia kwenye Uislamu ni kama maiti huyo, lakini akiingia kwenye Uislamu ndio uhai wa kwanza anaupata, ndio uhai wa kwanza huo wa kihakika ambao anaupata mtu anapoingia kwenye Uislamu. Ndio wakati alipokuja huyu huyu sahaba Khalid ibn al-Walid, siku alipochukua maamuzi ya kuingia kwenye Uislamu, akaja pale karibu na Fatihi Makka. Yeye alislimu, alitangulia Fatihi Makka, akaslimu mbele. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia kwamba mimi nilikuona wewe una akili tangu kitambo, na nilijua akili yako itakufikisha hapa. Nilikuona wewe na akili ambayo nilijua kuwa akili yako mwisho itakufikisha hapa. Kumbe kuwa na akili ni ile akili ukuingize kwenye Uislamu, si kuwa na akili ya kuwa wewe una teknoloji hali ya juu, ni scientist mkubwa wa kompyuta, lakini bado sayansi yako haijakupeleka kumjua Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akili hiyo haijakuwa na thamani. Sasa Sayyiduna Khalid ibn al-Walid, Mtume sallallahu alaihi alivyoisifu akili yake, alisema nilijua akili yako itakuleta hapa leo ulivyokuja kuingia kwenye Uislamu. Khalid ibn Walid alikwenda kuslimu, na baada ya kuslimu Mwenyezi Mtume sallallahu akampa jina Saifullahil Maslul, akamwita upanga wa Mwenyezi Mungu wenye kushopolewa kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa sisi katika hali tulionao ni lazima tuangalie Uislamu kwa undani. Mtu anaposlimu kuonyesha kwamba Uislamu ni dini ambayo inamweka mtu katika mahali pazuri na inamweka kwenye uhai mzuri. Mtume swalla salam anasema idha aslama al-abdu, pindi akislimu mja, wa hasuna islamuhu, na baada ya kuingia kwenye Uislamu akawa na Uislamu mzuri, kutiba lahu ma kana ya'malu, kutiba lahu, ataandikiwa huyu mtu ambaye ameingia kwenye Uislamu kulla hasanatin kana aslafaha, kila jema ambalo amelifanya nyuma sasa ataandikiwa. Hawa wenzetu wasiokuwa Waislamu hivi sasa wakifanya kheri, si kwamba hawafanyi mema, hufanya kheri pia, wao husaidia maskini kama vile si Waislamu tulivyoamrishwa, pia nao husaidia mayatima, hufanya khairat aina mbalimbali. Na kuna wengine ambao kama vile leo unavyoona kuna Waislamu wanasimamia Darul Aitam, kuna Waislamu ambao wanasimamia wasiojiweza katika wanafunzi, kuna Waislamu wanaosaidia masakini, basi pia wao wako.
Lakini kwa sababu ya kizuizi cha la ilaha illa Allah, wao wakifanya kheri hizi Mungu huwapa hapa hapa duniani, huwafungulia katika kheri zao za duniani, huwalipa katika maisha yao, huwalipa akawafungulia katika biashara zao kwa sababu ya zile kheri za kibinadamu wanazozifanya. Na ni mengi wanaoyafanya, mpaka unaweza ukampata mtu ana kheri, mpaka wewe unaweza ukasema kwamba huyu bwana kizuizi chake na hizi kheri zake ni vile tu si Muislamu. Kama huyu rais aliondoka juzi katika nchi jirani, Magufuli, alikuwa na mambo mengi ya imani. Katika mambo ya imani kwa Muislamu yoyote ni kuchukia ufisadi. Kama rais ambaye ana imani ya kidini, ikiwa lau ni rais Muislamu na ikawa anapambana na ufisadi kweli kweli, si kwamba ni katika sera zake, bali Uislamu wenyewe hautaki ufisadi na wafisadi. Yule bwana akawa anapambana na ufisadi na hataki uharibifu katika mamlaka, na anataka uaminifu wa hali ya juu kwa kila mtu ambaye amepewa majukumu ya kuitumikia nchi yake, kuanzia yeye mwenyewe. Ile ni dalili ya imani. Na yuko tayari kupunguza mshahara wake na wengine ambao wasiojiweza wasaidike. Hayo ni mambo ya kiimani. Yaani ule mfumo aliokuwa nao, kasoro yake ilikuwa ni la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah, mpaka imefikia wakati azungumzia kifo chake kana kwamba Mwenyezi Mungu anamfahamisha huko karibu kuondoka. Saa nyingine katika Waislamu wema unaweza anaishi, baadaye ataanza kuzungumza maneno ya kuelezea kana kwamba anajibashiri atakufa, na akatoa maagizo fulani, na mpaka watu wakasema kwamba labda wakasema kwamba kama kwamba anajua kuwa atakufa. Kuna mama mmoja Mambrui, mke wa al-Ustadhi Abdurrahim, yule ambaye nyinyi mwamjua, ambaye ni mtu ambaye utampata kwenye Tayyibul Asma, Aladhu Kalami al-Mar'i, utampata ile kwenye Asmaul Husna, Allahu ya Allahu, hizo zote maarufu. Sheikh Abdurrahim, mke wake alikuwa mzima, hakuugua nyumbani kwake, mke mkubwa, na ilikuwa ni mwezi wa Ramadhani. Safurullah, ilikuwa si Ramadhani, ilikuwa miezi ya kawaida, lakini yeye kesho yake atafariki. Akasema kwamba siku hiyo hiyo ambayo atafariki, asubuhi yake akasema, nyumba yangu ni chafu, huenda kukatokea jambo, kukawa na wageni, nyumba haiko katika hali nzuri. Siku hiyo akafanya kazi sana kusafisha compound, nyumba akafanya usafi kana kwamba anaaga. Ikawa yeye ilipofika jioni akenda akasema pengine stima zitapotea, wacha nikajaze mataa haya ambayo yatumia mafuta taa. Akaenda akanunua mafuta taa akajaza, kumbe mama ndio yuaga. Akaswali swala zake zote mpaka kiamu lail. Asubuhi ile ambayo sema pengine kesho kunaweza kukawa na wageni, ikawa ametoka yuenda dukani akaanguka. Alipoanguka watu wakambeba, akaona ni kuzirai, kabla hajamfikisha hospitali. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Alifanya maandalizi ndani ya nyumba yake, aliifagia yeye mwenyewe, alifanya usafi, akaweka mataa. Na siku ile ambapo siku ile alipoajaza mataa usiku, kweli stima zimepotea, watu wakazitumia hizo taa zake, na watu wakaja kwenye nyumba hiyo hiyo aliyoisafisha, kuwa huenda kukawa na wageni. Kumbe wageni hao ni wa kuhudhuria kwa ajili ya kifo chake. Hii ndivyo namna saa nyingine mtu anaweza akatambulishwa. Mambo kama haya ni mambo ambayo huwa yanapatikana. Sasa sisi kama Waislamu yatakana tuwe katika mpangilio ambao kuziangalia hizi ibada ambazo tuko nazo, malengo ya ndani ya zile ibada.
Mtume akasema, idha aslama al-abdu wa hasuna islamu kutiba lahu kulla hasanatin aslafaha. Kila amali ambayo ameifanya ataandikiwa yale mema yaliyotangulia. Huyu mtu alipokuwa si Muislamu, kheri zile alikuwa akilipwa tu hapa duniani. Mwenyezi Mungu sasa ataanza kumkusanyia zile sadakati alizokuwa akifanya, maskini aliyowapa, mayatima aliyowaangalia, school fees aliyosaidia, zitarudishwa ziandikwe. Si kwamba ataanzia upya sasa kuanzia baada ya kusilimu, wale aliyowapa atakowapa, yale aliyofanya zitaandikwa. Angalia na rahma ya Mwenyezi Mungu, wa muhiyat anhu kulla sayyi'atin kana aslafaha, na atafutiwa kila jambo baya ambalo amelifanya. Mema ataandikiwa na mabaya aliyoyafanya kabla ya Uislamu yote yanasafishwa. Hiyo ni roho ya shahada. Yaani mtu anaingia kwenye Uislamu, mema yake yote anarudishiwa ambayo ameyafanya si Muislamu, yeye anafanya kibinadamu. Pia nao wanatarajia malipo kwa Mwenyezi Mungu. Sasa malipo yao kwa Mwenyezi Mungu, kwa vile yeye hana shahada, hakuna namna kuingia peponi. Sasa Mungu humlipa kwenye dunia yake, lakini akishaslimu mema yale anapatiwa na maovu yake Mungu anayafuta. Anakuwa kama vile Mtume anavyosema, alislamu yajubu ma qablahu, Uislamu hufuta yote ambayo yametangulia. Angalia swala hii ambayo sisi tukiingia kwenye Uislamu tukisema ashhadu an la ilaha illa Allah, na haya si maneno ya mtu ambaye siku ile anapoingia kwenye Uislamu ndio anasema peke yake. Sisi kila siku tajaddid maneno kama haya. Tukija hapa kwenye swala tumesema kabla hujaingia kwenye swala faradhi, ulipokuwa swali sunna, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Ulipoingia kwenye swala faradhi ulisema katika tashahudi al-awwal, ukasema katika tashahudi al-akhir, yote uliyasema haya maneno. Maana yake tuakarir, muadhini aliyasema wakati alipoadhini na aliyasema wakati alipokimu. Haya maneno ni maneno ya kurudiwa rudiwa. Sasa kwa asiye kwa Muislamu yanamsaidia, na akiingia kwenye Uislamu, na sisi tu katika Uislamu yanazidi kutusaidia. Sasa baada ya kuingia kwenye Uislamu, jambo la pili linalotukodolea macho ni nini? Swala. Kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kwamba kitu cha kwanza kitakachohesabiwa na Mwenyezi Mungu, amali ya kwanza itakayohesabiwa na Mwenyezi Mungu ni swala. Ikiwa hii swala itasulihi, basi amali zingine pia zitakuwa ni wepesi kukubaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Swala ikiharibika, iwe hakuna, basi pia mtu atakuwa na uzito mkubwa kukubaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hii swala ambayo twaidharau sisi, hii swala ambayo wengine wamejiwekea uradi kama sio kwa Waislamu ambao wana siku yao maalum ya ibada ya wiki mara moja kwa wiki. Sisi Waislamu hatuna mfumo kama huo. Mfumo wetu ni ibada mara tano kwa siku. Si mtu akaya anangoja Ijumaa au maalasafi shadidi. Kuna wengine Ramadhani ndio wamo, baada ya Ramadhani maasalam. Sasa katika hali kama hii, hii swala ni ibada ambayo inamfanya mtu awe hai moyo wake, iwe yeye ataitekeleze apate mpaka ile roho ya swala yenyewe. Roho ya swala ni nini? Ni wakati ule swala ile itakapokuwa imeathiri vitendo vya mtu bil kamal, yani vitendo vile vya mtu vimekuwa vyaenda Kiislamu. Yeye amekuwa anaswali mpaka si rahisi kuyafanya tena maovu mengine kwa sababu ya ile swala, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameonyesha swala ikitengea huwa namna gani. Inna swalata tanha anil fashai wal munkar. Hiyo ndio roho ya swala. Swala ikishatengea kwa mtu, ikishakuwa ni ya kisawasawa, ile swala yenyewe yamzuia mtu asiende machafu na mambo ambayo yamekatazwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hiyo ndio swala. Wakati mmoja kuna kijana mmoja ambaye yeye alikuwa hapishi rinda wala buibui. Kijana yule alikuwa Ni hodari sana, ana ulimi wa kunasa, na wengine hujisifu haswa bwana, yaani yule alivyo na mistari akisimama na binti haruki. Ukiona dadako amesimama naye, basi wewe toa tamaa, ujue tu ataenda naye. Sasa huyo kijana alikuwa yuko namna hiyo, na ajifakhiri haswa kuwa yeye hakuna binti anaruka kwake, na yeye alikuwa kila siku akitafuta mpya mpya, kwa sababu alivyokuwa na tabia mbaya, wake za watu anaenda nao, mabinti za watu anaenda nao, na akiona kitu kipya yeye ndio hukiandama. Sasa katika kuchunguza chunguza kwake akaja akaona binti ambaye yeye hana mazoea naye, na yule binti ikawa ni binti wa yule imamu wao, binti ambaye analelewa kwa malezi ya kidini, lakini akisema haijalishi hata kama babake ndiye imamu, babake ni khatibu, lazima niruke naye. Na binti naye masha Allahu alijengwa akajengeka, hawezi akaingilika kirahisi. Kaanza maneno maneno yake, salamu alaikum, alaikum salam, vipi sister, maneno wana maneno yao wao, sisi hatujaingia kwenye bahari hizo. Sasa akazungumza maneno mengi, na wallahi ni mtihani mkubwa msichana kumpa nafasi mvulana kuzungumza naye, ni mtihani mkubwa. Msichana hafai kumpa nafasi mvulana kuzungumza naye. Haya maneno wakati mwanachuoni Ahmad Shauki Bek alipokuwa ameangalia ile aya inayosema wala taqrabu zina innahu kana fahishatan wa saa sabila, enyi Waislamu msikurubie zinaa. Sasa yeye